Patia meza ya kubadilisha hiyo maji, hiyo maji inabadilishwa saa hii, barabara itachekwa. More than 200 million. Your Excellency, ile hospitali, wakati nikuja kwako nikakwambia ile hospitali, uliniambia Wambugu, wacha hospitali iwe na bodi yake ndio tuweke vitu ya Mwai Kibaki. Ndio sababu bodi imekuja iko na bodi yake saa hii. Kwa hivyo ile vitu inakuja hapa Othaya inakuja ikiwa ya Mwai Kibaki Referral Hospital. Na nimuhakikishie watu wa Othaya, hiyo vitu already president wetu ameagiza iko kwa njia inakuja. Na mimi ndio niambiwa ule mtu wa kwa hospitali aandike barua sasa ya Mwai Kibaki Referral Hospital ndio ikuje na jina ya Mwai Kibaki Referral Hospital. Halo? Halo? Ile ingine nimwambie wale watu wanaleta sisi down hapa ni ma contractors. Hii uwanja mnakumbuka His Excellency alisema ijengwe na CS akakuja hapa. CS akapeana contract. Contractor akakuja baka hapa. Akaniambia kwanza tumalize Bakugu tukuje hapa. Akatoroka. Makosa sio ya president, makosa ni ya contractor na sisi. Kwa hivyo nimwambie ile vitu yote president aituahidi yote aitupatia. Na nimwambie kitu moja. Halo? Nimwambie kitu moja. Ile vitu yote president aituahidi alitupatia na akaauthorize ministry tufanye kazi na wao. President hawezi kwenda kurudi kwa ministry, ni sisi tunafaa kwenda kwa ministry. Kwa hivyo president, kama kuna problem, hatufai ku blame president, tunafaa ku blame contractors wale wanakataa kazi. Kwa hivyo, halo, tukipewa kitu na president, tukipatiwa kitu na president, yule mtu anafaa kufuata ni mjumbe. Na mimi ndio sababu nafuata huko, na nimwambie ile vitu yote president aituahidi yote imekuja hapa. Siku hiyo hiyo alitupatia 25 million ya Shika Boys, Shika Girls, Msharage School, High School, Secondary School. Na hiyo 25 million imekuja iko kwa shule, tunafaa kuanza kujenga. 25 million iko Shika Boys, Shika Girls na Msharage. Hello. Hello. Ahadi, hello. Ahadi ya president yote imekuja. Si imekuja ya Othaya. Sasa kazi nyingine ni kumuombea na kuombea serikali, tukijua wale watu wanakemea serikali wanasema serikali ni ya uongo. Kuna kitu mmetanganywa nyinyi? Kuna kitu mmetanganywa? Vitu ya Othaya imekuja. Imekuja. Kwa hivyo wale watu wa uongo mtuwasikize, sisi watu wa Othaya ni watu wa kutaka amani. Your Excellency, Your Excellency, hello, hello, Your Excellency, mimi sitaki kusumbua wewe sana, najua uko na kazi mingi na umetuahidi vitu mingi, na tulisema hiyo vitu vingine yote tutakuja kwako. Na hii sasa mimi nimwambie, tumeongea na president, ile vitu yenu yote ya barabara, ya maji ya kulima, ya hii maji ya kunywa amekubali. Kwa hivyo mngojee tu namna hiyo. Hello, Your Excellency, Your Excellency, hawa watu unaona hapa, hawa vijana wanaitwa Big Seven. Big Seven, hello? Big Seven ni ile timu kubwa Othaya, si ile timu kubwa kabisa Othaya. Wako na harambee tarehe 18 mwezi wa 5, na waliniambia president akija hapa niwaelezee hiyo tu. Your Excellency, na kuomba saidia hao vijana hawa wanataka mpaka national level, na ndio sababu wanaitwa Big Seven. Ni timu saba. Halo? Halo? Watu wa Othaya? Halo? Si nyinyi watu wa heshima? Nyinyi watu wa heshima?